Naona jana Kibwana akaumia jana. Mambo yamekuwa mengi. Muonaje jana mchezo?
Fantastic game. Hususan first half. Nimefurahishwa, nimefurahi sana kuona Dodoma Jiji wametupa ile tough game. Unajua, ili uprove timu yako ni kubwa, ni lazima ucheze mechi kama zile. Ili uprove wachezaji wako wana quality, ni lazima ucheze mechi kama zile. Kwa hiyo mimi binafsi jana nimefurahishwa sana na performance ya Dodoma Jiji, hususan first half. Ni timu ambayo ilikuja kwa mkakati maalum. Ni timu ambayo ilikuja kwa dhamira ya kupata alama tatu.
Imeenda kuonyesha madhaifu ya Yanga.
Ha?
Tunaonyesha kumaanisha
Ndio maana nikasema nawapongeza Dodoma.
kwa kuonyesha udhaifu wa Yanga.
Unajua mchezo huu kwetu ulikuwa una maana kubwa sana. Tulihitaji kujiandaa kutafuta fitness kwa ajili kwenda kumvaa National Ahly. Kwa hiyo kwa namna Dodoma walivyotupa ile mechi, ni dhahiri shahiri yale matatizo yote tuliona dakika 90 za jana tunakwenda kuzimaliza viwanja vya mazoezi.
Ndio.
So far tumeshinda, jambo la msingi sana. Jambo la muhimu zaidi ni kuwapongeza wachezaji kuona ni namna gani wamekwenda kuzipambania alama tatu nyingine muhimu. Ligi ngumu.
Watu jana wanakuambia Dodoma ametuonyesha njia ya kupita.
Timu gani wanasema hivi? Watu gani hao?
Ndugu zako hao.
National,
Mimi sijui.
Azam,
Ndugu zako hao unawajua.
Coast. Coast.
Unawazingatia kwa umakini.
Simba Sports Club.
Sasa hapo umesema wewe.
Mimi nikwambie, jana kuna baadhi ya makosa yameonekana ndani ya dakika 90. Tuna mwalimu bora, tuna wachezaji wenye quality. Naamini watakwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, watazungumza, watakwenda kwenye viwanja vya mazoezi, watafanyia kazi. Lakini ni lazima tuwapongeze Dodoma Jiji kwa kutuonyesha kwamba hapa na hapa panahitaji matibabu. Tunakwenda kutibu. Yes.
Mnaenda kutibu.
Tunakwenda kutibu.
Hauna shaka na hiyo.
Sina shaka na tunakwenda kutibu.
Mnaenda kucheza dhidi ya Al Ahly.
Yes.
Watu wapo upande wa Al Ahly.
Wapi?
Ndugu zako wewe uko upande wa nini?
Wapo upande wa National. Ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida.
Wanakuambia watampa njia zote.
Na ushindi wa jana tumedhamiria kabisa kumfunga Dodoma. Kabisa. Tumedhamiria kumfunga Dodoma ili kupeleka salamu kule Misri. Tumedhamiria kumfunga Dodoma ili kupeleka salamu pale Kariakoo. Salamu zimefika.
Ndio.
Salamu zimefika.
Zimefika.
Na hili lichukue kama angalizo sana. Tumejiandaa dhidi ya National kwa kupitia Dodoma Jiji. National maji yataita mma.
Unasema
Maji yataita mma.
leo umebaki.
Brother, juzi nilikwambia hii mechi si kwa ajili ya Yanga.
Ndio.
Hii mechi ni kwa ajili ya wana Zanzibar. Hii mechi ni kwa ajili ya Watanzania bara. Kwa ni lazima tuweke nguvu kubwa. Ukiona jambo Dosa anatoka mbele kwenda kulizungumza, jue jambo liko serious sana.
Jambo liko serious. Unaona matumaini ya alama tatu zinabaki.
National tunamfunga.
National kweli?
Tunamfunga. Yes.
Dosa unazungumza kutoka moyoni kabisa, huku umefunika sura yako.
From my heart. Yes. Nafunua chuma hicho hapo. Nafunua.
Bwana Depu ameweza kuandika historia nyingine ndani ya klabu ya Yanga baada ya kuingia kwa muda mfupi kupata goli 3 na assist 1. Unamzungumziaje mshambuliaji huyu wa kimataifa?
Kabla ya kumzungumzia Depu, striker la boli, na kurudisha story fupi alafu tamu na ya kushangaza. Joshua Mutale tangu amekuja Tanzania akajiunga na Simba, akaanza kucheza mechi ya kwanza mpaka akaondoka Simba hajafunga goli NBC.
Ndio. Ndio. Unasema? Kwa hiyo unataka kusemaje?
Joshua Mutale tangu amekuja Tanzania akajiunga na Simba akacheza ligi kuu ya NBC mpaka akaondoka hajafunga goli. Kwa hiyo umeona utofauti ya klasi ya wachezaji.
Ndio.
Umeona utofauti ya ubora ya wachezaji. Depu ni striker.
Depu ni striker.
Striker.
Dube atasubiri sana.
Mimi ukiniwekea Dube, ukiniwekea na Depu, mimi naondoka na Depu.
Na Depu anapiga eda fulani hivi.
Mimi huwa sifichi. Mimi huwa sifichi. Ana nguvu, ana talenti, lakini ubora anao.
Ndio.
Na ukiwa namba 9 unatakiwa uwe na vitu kama vile. Ndio maana mimi ukiniambia kuhusiana na Depu na Dube, mimi nakwambia Dube hata mechi 10 simchezeshi.
Unasema?
Hata sabu simpi.
Yaani wewe yani uliziki na kukaa pale.
Sabu simpi.
Uliziki na kukaa pale
Nilishasema hatuwezi tukamlipa mchezaji milioni 20 kwenye game hatupi tunachokitaka.
Una kinyongo naye.
Sina kinyongo isipokuwa sina matumaini naye.
Ulizishwi. Yani aondoke. Yani unajua.
Yes. Wameondoka wangapi?
Kabisa.
Hey.
Anawaumiza wana Yanga ikiwemo wewe mkeleketwa.
Sana. Yes. Klabu hii tumeipambania na tumepambania klabu hii kwa manufaa ya wananchi wote, kwa vizazi vyote.
Ndio.
Leo Dosa anazungumza hivi si tu kwa ajili ya familia yake, si kwa ajili yake mwenyewe.
Ndio.
Kizazi kinachokuja kitakuja kukutana na jina lilikuwa linaitwa Dosa. Alikuwa anazungumza hapa sipo, hapa sipo, hapa sipo.
Hapa hapana, hapa hapana, wale wako sahihi.
Sasa tumereturn kwenye status yetu. National ajiandae.
National.
Ajiandae.
Bwana Dosa, upande wa pili ndugu zako wamesajili mshambuliaji. Mshambuliaji ambaye sio kumfurahia bali amezua gumzo baada ya muda mrefu kutokukaa katika pitch miezi 4, lakini pia alikuwa kwenye majeraha. Amekuja amesajiliwa na Simba, Anicet Oura. Wewe unasemaje mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Ivory Coast?
Ni mshambuliaji ambaye alikuwa anamweka Pacome Zouzoua bench.
Ni mshambuliaji
Aliyekuwa anamweka Pacome Zouzoua bench. Aliyekuwa
aliyekuwa anamweka Pacome
ASEC Mimosas hiyo.
ASEC Mimosas. Kwa unataka kuniambia kwamba Simba ametafuta mbadala wa Pacome
Ni mchezaji mwenye historia nzuri.
kwa kumfunga mdomo Pacome?
Ni mchezaji mwenye uwezo mzuri. Hajapata muda mwingi wa kucheza kipindi hiki cha karibuni. Lakini mimi naamini asilimia kubwa ya wachezaji wanaotoka Ivory Coast, wachezaji wanaotoka ASEC Mimosas, sio wachezaji wa mazoezi, ni wachezaji wenye vipaji.
Si wachezaji wenye
Sio wachezaji wa mazoezi, ni wachezaji wenye vipaji. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mtani amelamba dume.
Mtani unawapongeza kwa hilo.
Amelamba dume. Yes.
Na hiyo unataka kuniambia kwamba kwa kipaji chake ni kikubwa zaidi kuliko Pacome?
Shida yako unapenda kufanya comparison kwa wachezaji wa Yanga na wa Simba. Hilo tu nimesema.
Wewe
Ahoua alipokuwa anacheza ASEC Mimosas ilikuwa anamweka Pacome benchi.
Wewe ndio umetuambia.
Sasa wewe ngoja, wewe kataa hilo.
Mimi sijui.
Wewe hujui, kalifuatilie kwa sababu huwezi ukauliza swala afu wewe hujui majibu yake.
Ndio maana nikakuulizaje?
Kwa kipindi kile Ahoua alikuwa bora kuliko kina Pacome.
Kwa kipindi kile.
Yes.
Kwa sasa hivi
Ahoua amekaa benchi muda mrefu, hatujajua nini atatuofa wa Tanzania. Hatujajua nini atatuofa wadau wa mpira. Hatujajua ataofa nini mashabiki wa Simba. Ila talented mtu anazaliwa nayo.
Au si?
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwenye kipaji chake ni kikubwa mno sana.
Mno sana.
Kwa na una hamu ya kumuona Simba akifanya vizuri na lile jina likazimwa.
Mimi nina shauku kumuona akivaa jezi ya Simba.
Una shauku kumuona na akionyesha manyoya.
Akivaa jezi ya Simba. Akionyesha uwezo wake ndani ya Simba.
Ili mradi ile huku lisauli.
Lipi?
La huku.
Lipi?
Hilo.
Jamaa una mizengo sana. Kwa hiyo huu ndo wakati wa mashabiki wa Simba kuwapongeza viongozi wao, kuwa na imani na viongozi wao. Viongozi wa Simba juzi, jana walitukanwa sana na mashabiki wao.
Ndio.
Mashabiki walikwenda mbali wakatishia mpaka watachoma nyumba kiongozi.
Ndio.
Na hili likapelekea mwenyekiti wa klabu fulani akawatafuta mainfluencer kuzungumza nao ili wamkingie kifua. Yeah.
Licha ya kuletewa chama hajatosha.
Hajatosha. Juzi kawaita mainfluencer wake, jamani nisaidieni
Ndio.
kwenye hili, wasimame naye kwenye hili, wamuunge mkono.
Ili mradi apate tiketi.
Amekuja Gueye, si ndio? Amekuja Ahoua, amekuja Kibabage, amekuja Chama. This is Simba brother.
This is watu wanashusha vyuma.
Simba baada ya vyuma.
Baada ya vyuma wanakuwa
Kwa hiyo usajili wa Ahoua, usajili wa Gueye, anaitwa Gueye au Gueye?
hivyo hivyo.
Hivyo hivyo sawa.
Unapotamka ni popote.
Kibabage, Clatous Chota Chama. Simba inabadilika, inaimarika.
Simba na ameongeza mshambuliaji wa kimataifa. Jonathan Sowah hatoshi, Wamemleta huyo.
Yes, binafsi mimi siamini na uwezo wa Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye alimaliza vizuri last season, lakini ni mchezaji ambaye ameanza vizuri this season. Kwa hiyo kwangu mimi kama ikitokea Simba wanakwenda kufanya signing ya namba 9 mwingine, naona shida kweli ya namba 9.
Ndio.
Waingie sokoni waite namba 9.
Sio Sheita huyo.
Huyo au Rauna.
Ndio huyo na mshambuliaji.
No.
Wapo washamaliza.
Washamaliza. Jambo pekee ambalo viongozi wa Simba kupitia msemaji wao anatakiwa waeleze mashabiki wa Simba very clear. Asiwape matumaini kwamba hiki kikosi tulichokisajili, hawa wachezaji tuliowaleta ni kwa ajili ya CAF Champions League. Ukiwaaminisha kwa hivi vyuma ulivyovileta ni kwa ajili ya kuwavusha kwenda robo finali, mimi najua akili za mashabiki wa Simba, najua uwezo wa akili wa mashabiki wa Simba.
Ndio. Ndio, kwamba uwezo wao upo.
Umeelewa vizuri? Uwezo wao sio mkubwa sana.
Okay, kuliko nyinyi mashabiki wa Yanga.
Yes.
Okay, sawa. Twende.
Uwezo wa mashabiki wa Simba ni ukubwa wao ni kwenda uwanjani kwa wingi.
Ndio. Ndio hapo unaona unakubali.
Yes.
Wewe mwenyewe unakubali. Ndio maana unaungana na wana Simba kwenda kushabikia.
Sana. Sana, sana, sana.
Ndio utakuta mwisho wa siku au anajua, si ndio hivyo?
Wewe mna mizengo mingi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo afisa habari wa klabu atoke hadharani awaambie jamani, tumeleta wachezaji lakini si tu kwa ajili ya mashindano, ni kwa ajili ya kuisaidia Simba kwenye mashindano yote.
Ndio.
Akiweka target kwa ajili ya kuwavusha robo finali, robo finali Simba iko kwenye nyakati ngumu, ipo kwenye mazingira magumu. Kuna uwezekano 70% Simba sivuke kwenye robo finali.
Kuna 70%.
Yes, Simba sivuke. Ukiwa umewaaminisha wachezaji wako kwamba Simba anavuka, wachezaji hawa kesho wataonekana takataka.
Wewe.
Wachezaji hawa kesho watafanya viongozi watukanwe, wataonekana viongozi akiwemo Murtaza kwamba ameleta wachezaji ambao hawastahili kucheza Simba,
Kwa maneno yako unavyosema kwamba semaji kuna namna anakosea maneno yake kuwataarifu wana Simba kwa umma.
hususan kwa nyakati kama hizi.
Kwa nyakati kama hizi.
Unajua ni bora mtu umueleze maisha yako halisi. Tupo kwenye kipindi kigumu, tumeleta hawa wachezaji kwa ajili ya kutusaidia, sio kwa ajili ya kutuvusha.
Ndio.
Kwa ajili ya kutufanyaje? Kutusaidia. Tukipata nafasi ya kuvuka tutavuka, lakini kiukweli tuna mazingira magumu sisi kwenda robo finali. Lakini unapowapa matumaini ya 100%, kesho watakutukana watu wako, kesho watakudhalilisha watu wako, na wataelewa.
Kabisa. Wana Simba watakuelewa ukiwaambia ukweli.
Kwa nani ambaye hajui kwamba Simba imetetereka? Kwa nani ambaye hajui Simba inapitia wakati mgumu?
Shida mashabiki watakuelewa sasa.
Wataelewa.
Kwa kuna namna lazima abadilishe mfumo wake wa taarifa.
Yeah, mimi yani just advice tu kumwambia asiwalishe yamini mashabiki wa Simba, asiwalishe yamini wanachama wa Simba kwa hao wachezaji tuwaleta tunakwenda robo finali.
Ahmed Ally. Ahmed Ally.
No, wachezaji hawa ni kwa ajili ya kuitengeneza timu kuritani kwenye utawala wake.
Mwisho wa siku watu wana
Simba naelewa vipo?
Ndio.
Kuritani kwenye nini? Kwenye utawala wake. Lakini leo msemaji akija front akiwaambia kumleta Gbaye, kumleta Aura, kumleta sijui Chama, tunakwenda robo finali. Mpira una maajabu yake.
Ndio. Kabisa. Na una heshima yake.
Kwenye kundi la Simba kila mtu akuwa anaamini Stade Malien ni kibonde. Ana alama 7 I think, si ndio?
Huyo baba anachakaza, huyo sio mchezo.
Ana alama ngapi? 7. Yeye anahitaji pointi hizi 3. Anakuja kucheza na Simba hapa. Angalia namna uchezaji wa wale jamaa. Simba anaweza kamudu.
Na kwa timu hii.
Lakini Simba anakuja kucheza na Esperance da Tunis hapa. Esperance da Tunis ni mkomavu kwenye haya mashindano. Ni bingwa mara 3 kwenye haya mashindano.
Anaweza akatoa lakini
Simba naona vizuri. Anaweza akakupatia suluhu hapa. Utawaambiaje mashabiki wako?
ndio.
Ndio tumeshinda pamoja tunapoteza pamoja? Haiwezekani. Ni lazima msemaji wa klabu ya Simba awaambie ukweli watu wake. Hao wachezaji ni kwa ajili ya mashindano yote. Ikitokea hii tumetolewa, tutafocus nguvu zetu kwenye nini? Ligi kuu. Na mimi naamini kwa hao wachezaji waliokuja ili dirisha dogo kwa upande wa Simba, kuna namna watawahofu hususan kwenye ligi kuu NBC. Yes.
Lakini sio kwingine.
Mimi naamini kwenye ligi kuu NBC.
Na unaona natamani kumuona mtani wako kidogo anyanyuke.
Akirudi, unajua Simba atapokuwa anarudi kwenye utawala wake, ligi inazidi kuwa kubwa. Ligi inakuwa inazidi kuwa na msisimko.
Akirudi kwenye utawala wake.
Hatuwezi tukaona ligi ya timu moja.
Ndio.
Leo Simba hesabu yake anafungwa mara 7 mara 8.
Yaani sheto umechoka mtu mmoja kunyanyua kombe.
Si kwamba nimechoka, ni fahari kwetu. Lakini ligi inaenda wapi?
Ndio.
Ligi itakuwaje? Kwa hiyo mimi
Bora achukue kidogo.
watu wapishane. Mfano La Liga watu wanapishana. APL watu wanapishana. Misri watu wanapishana, si ndio? Wasipokuwa makini Simba itakuwa kama Italy au kule wapi?
Ligi 1.
Mtu anakuwa bingwa mara 15. Wewe mwingine unafanya nini? Kwa hiyo Ahmed Ally akae na watu wake kuambia tu uhalisia wa haya wa wachezaji wao.
Kuna namna Simba inakukosesha raha.
Mimi kwa nini umeniuliza swali hilo?
Sasa nakwambia.
Swali la kinafiki kabisa hilo. Kwa nini nikoseshe raha?
Hii si ndio hivyo wanashindwa kuonyesha upinzani kwenu.
Jamaa mnafiki sana.
Dosa.
Eh bwana, Bongo na Bipo tuzungumze na mashabiki wa Yanga.
Tunarudi nyumbani sasa.
Mechi iko Zanzibar.
Mechi iko Zanzibar dhidi ya National Al.
Na hii mechi tunawataka sana mashabiki.
Ndio, ikiwemo wewe.
Mimi nitakuwepo inshallah.
Watu wanakuambia hawakuoni uwanjani.
Mechi juma ngapi?
Wanakuambia Dosa wewe snitch, wewe ndo mnafiki.
Ngoja basi, mechi juma ngapi? Mechi juma ngapi?
Mechi Jumamosi tarehe 31.
Jumamosi tarehe 31. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitakuwa VIPA pale. VIPA.
Utakuwa VIPA.
Yes.
Dosa wewe ushaanza kutudanganya tukuone uwanjani.
Nimekuambia nitakuwa pale VIPA.
Alafu unasema una matajiri. Au kwa sababu Simba haifanyi vizuri.
Nisikilize basi, Simba ina kitu gani?
Ndio maana watu na mashaka.
Mimi nitakuwepo uwanjani. Kwa hiyo wewe waambie mashabiki wa Yanga habari ya kusubiri tiketi za bure, habari ya kusubiri kiingilio bure, haya mambo msimu hakuna. Ni lazima wajipange kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi uwanjani.
Kwa hiyo utakuwepo.
Inshallah.
Usipokuwepo unasubiri tiketi za bure.
Mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo.
Wewe utakuwepo, unatuhakikishia.
Hey. Mimi nakuhakikishia nitakuwepo. Kwa uwezo wa Mungu nitakuwepo.
Na usipokuwepo tunaingia na dawa.
Nitakuwepo. Nitakuwepo. Nitakuwepo.
Una uhakika?
Nitakuwepo.
Matajiri unao?
Nitakuwepo.
Bwana Dosa, cha kumalizia.
Ni mashabiki waje kwa wingi uwanjani, wajitokeze kwa wingi. Wachezaji wetu wote wako sawa.
Ndio.
Ubora wanao, wanahitaji support ya mashabiki. Nguvu ya shabiki unaijua ni kubwa mno. Kwa hiyo tutakapokuwa pale zaidi ya watu 15,000, 20,000 ndani ya Amaan Complex, Mwarabu anakufa.
Mwarabu.
Anakufa.
Shukrani sana.
Asante sana.